Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, yako mambo ambayo tumeyawacha, na pale tulipoyawacha tulidhani kwamba tunachokifanya ni sahihi, na tulidhani wale waliokuwa kabla yetu walipokuwa wameyashikilia mambo yale kuyafanya kwamba wao hawakujua, sisi tumejua zaidi. Lakini kumbe mambo haya yana maslahi katika maisha yetu ya akhera na hata ya duniani. Katika moja ya mambo haya ni kutembelea wagonjwa. Zamani wazee wetu utawaona hawatoki mahospitali, watu wamepanga ada kabisa, wengine kila baada ya swala ya alfajiri, wengine siku za Ijumaa wanaenda mahospitali, wanatembelea wagonjwa wanaowajua na wasiowajua, na wakawasaidia pia. Mtu akaenda pale hospitali amebeba na vitu, maji, nini, akawasaidia. Lakini hii kitu sisi tumeiacha, tumekuwa hatuendi hospitali isipokuwa sisi ni wagonjwa au kuna wagonjwa wetu. Hali kadhalika kuzuru makaburi. Zamani wazee wetu ilikuwa ni ada yao sana kufanya jambo hili. Kumbe hili ni katika jambo la kisunna ambalo sisi tumeliacha. Leo hatuendi isipokuwa tumefiliwa, ndio utaona watu wanaenda katika makaburi. Na hata ukitizama yale matamshi, lugha, zamani wazee wetu wakiita maziarani, sisi leo tuwaita makaburini, kwa sababu sisi tumepageuza ni mahali pa kufukiana tu, lakini kumbe ni mahali pa kwenda kuzuriana na kuombeana dua. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, zuru alqubura, zuruni makaburi. Yani muwe mna tabia ya kwenda kuzuru makaburi. Na pale tunapokwenda kuzuru makaburi, tuende kwa niaba ya kuzuru wale maiti, tuende kwa niaba ya kujikumbusha kesho na sisi tutakuwa hapa, tuende kwa niaba ya kuwaombea dua, kwani wale wanahitaji dua kutoka kwetu. Tusiende makaburini kwa ajili ya kufanya ushirikina. Ikawa mtu umekwenda makaburini, sijui kuna babu yako, sijui kuna nani, oh mimi mambo yangu, hiyo ni shirki. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, fa innaha, huko kwenda kuzuru makaburi huko, tudhakirukumul akhira, kutawakumbusheni akhira. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo utaona kitendo cha wewe kwenda kumtembelea mgonjwa hospitali ni kukukumbusha wewe neema ya afya aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha wewe kwenda kuzuru makaburini ni kujikumbusha wewe akhira, kwamba kuna siku na mimi nitakufa na nitaletwa hapa. Na sisi tuna mafundisho tuliyofundishwa wakati mtu anapokwenda makaburini. Tumefundishwa salamu na dua. Ukifika makaburini unatakiwa useme hivi, assalamu alaikum ahlu diyari minal mu'minina wal muslimina, yani amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba hizi hapa za makaburini ambao ni waumini na Waislamu. Unawatolea salamu, zile ni nyumba za watu, unawatolea salamu. Kisha wa inna insha Allahu bikum lahikun, na insha Allah, Allah akipenda tutakuja kukutana, manake na wewe utakwenda. Halafu unawaombea dua, nasalullah lana wa lakum alafia, unawaombea dua na wewe mwenyewe uliyekwenda pale, Allah awape afya njema. Kuna afya ya duniani na kuna afya ya kaburini pia. Kwa hiyo unapokwenda kaburini, nenda kwa ajili ya kutoa salamu, nenda kwa ajili ya kujikumbusha mauti, nenda kwa ajili ya kuwaombea dua, lakini usiende kwa ajili ya jambo jingine lolote. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini na kuwaombea dua, na Allah atujalie katika wenye kwenda kuwazuru maiti na kuwaombea dua na kuwatolea salamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.